Wamekamata vichwa. Lakini mimi nilichokuwa nakitaka kwenye ofisi ya mufti, wanipe barua maalumu ya kuwaombea hawa ndugu zetu misaada. Kwa hiyo nimepewa tamaa Jumatatu, inshallah mimi Jumatatu mtaenda tena kusikiliza. Lengo atupatie kibali tufanye kambi maalum ya kuombea wenzetu misaada. Na mtapoiona hiyo video mtasema kweli hawa wanahitaji kusaidiwa. Sitaki nimtaje. Nimemwonyesha mtu mmoja zile picha, akanivuta pembeni, akaniambia inshallah natiania kwenye huu msikiti wa hii madrasa ambayo iko chini ya mti, inshallah natiania nitajenga msikiti na madrasa, japo msikiti mdogo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hicho kipindi hicho tutaangalia kama projekta yetu itaplay mwangaza vizuri, tunataka kesho tukuonyesheni inshallah. Au mnasemaje? Kwa matatizo yaliyokuwa nayo wenzetu, sehemu ya pili au ya kwanza, sehemu ya pili baada ya kuongea muhadhiri, tutakuonyesheni hicho kipindi. Na kukiona manake wewe mwenyewe uwe na imani ya kuwasaidia wenzako. Na kile kipindi kina maelezo, si lazima pesa, nguo, chochote tujaliwa na Allah. Si tunataka inshallah baada ya Ramadhani twende tena tupeleke tulichokipata kwa ajili yao. Na tukikubaliana twende watu 60, tutafuta basi, lakini kuna hatua nyingine ndogo ndogo za kupiga kwa miguu, tutastahimiliana kwa ajili ya Allah. Wenzetu walipata tabu sana. Ukipewa ruhusa, tukikubaliana kabla ya Ramadhani, wallahi kuna haja twende tukaone mazingira namna gani Waislamu wenzetu wanapoishi. Tunasema leo tunatoka kwa ajili ya Allah tukafanye ziara, na miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya mara kwa mara. Tumeenda Nungwi na wanalfata kama 60, tukaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kujifunza. Jioni tunafanya muhadhara katika maeneo ambayo tunakwenda. Kwa tunaweza kufanya pia kitu kama hicho kwa upande wa Matemu huko kijini, Kijambani, manake hatari. Tulikuwa tunatembea huku tunaona nyoka mpaka tunasimama tunawapiga picha, angalia mazingira yenyewe sasa. Maana unakata njia unakuta nyoka huyo nyoka. Lakini msije mkatishika mkasema ndio hamji tena, tuyaache haya. Inshallah akipenda Allah, Jumamosi tutakuwa tuko naye Al-Habib Sheikh Ibrahim Mkongo, lakini kesho inshallah muhadhiri atakuwa Sheikh Makhzum kutokea jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo huyu ni kijana lakini ni mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo kesho pia tupate ladha na atazungumzia masuala yanayohusiana na hijabu. Manake jana nimepita sheni usiku, kuna mwanamama mmoja kajipiga kitambaa cha ndani mpaka hapa, zile nyusi kakaribia kuzifunika, kisha kajipiga na shungi. Nikamwambia Starlet, mzima? Mzima. Ni kawaida nikija hapa sheni nywele zako zote kishori kimetoka chini. Basi ikimaliza Ramadhani endelea hivyo hivyo, sha sha sha. Lakini pia nakwambieni, mmeuliza maswala sana kuhusu eda. Kipindi chake kiko pale nje. Eda, haya yote ni bid'a. Kunyoa bwana mwanamke mtihani bwana. Sisi tulioa tunayajua haya. Mwanamke kuoa inakuwaje ukanyoa? Tena unapata dhambi. Lakini siku hizi kuna kama fashion. Wanawake wana nywele nzuri mashallah, wengine mpaka huku huku zimefika. Lakini siku hizi kuna fashion. Zamani mtu akiwa na nywele refu anaona manake mashallah. Siku hizi zinakatwa bwana. Vidude mpaka hapa tu. Ili wapate kuvaa. Madude gani mnahitaji yale? Ewa, wallahi haramu, mnapata dhambi. Kukata nywele, kunyoa nyusi ni haramu. We hija, ibada ya hija umeambiwa upunguze kidogo, unanyoa. Wengine wananyoa kabisa, wanajinyonyoa huku huku, wanaviacha vinywele juu tu.
Kuna watu wasema hivi kutia dawa nywele sio haramu. Kwa sababu gani? Sisi wanawake wengine kuwatia dawa nywele si dhambi. Kwa sababu gani? Ile hadithi ilisema kwamba alikuwa mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume, mwanaye alitaka kuolewa.
Kuna swali kidogo.
Hiyo hadithi